Mbona hizi kesi zingine mnaziamua kwa siku mbili tu ama miezi miwili? Hii kesi ya huyu mama ndio hamwezi kuiamua. Hatutaki, tunataka haki yake. Hatutaki, tunataka haki ya Mama Nur Jezan. Mbona kesi nyingine hii ya juzi mumeamua ndani ya miezi miwili? Hii ya huyu mama peke yake ndio mnaifuatilia. Nur Jezan power.
My name is Maria Fernandez, and I'm here in support of Noor Jeizan. It's very unfortunate. We were told today that we were coming for judgment. Unfortunately, that never happened. Noor Jeizan is a mother and she's a widow, and we are expecting something to be done. We are pleading with the judiciary to kindly, we have full trust in you that you'll come through for us come December 2nd, because we were told that it has been postponed up until December 2nd. So we know come December 2nd, we are going to get a judgment. Let justice be served for Noor Jeizan. Thank you.
Kwa majina naitwa Shamim.
DTB must go! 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 Angalia, twasema hivi, sisi tunachukua, tunasema koti inachukua hatua zake na wanajua sheria zao, lakini tunasema DTB ni wadhalimu na ni warongo, hawana document. Kama kweli wangeleta document. Kwa hivyo tunasema Central Bank ichukue hatua, ifunge DTB. DTB must go. DTB must go. DTB must go.
Lazima walete document.
DTB must go. DTB must go. Mwenye apige simu tufanye fujo. We must go.
DTB must go. Ni lazima walete document.
DTB. Tunataka document.
Lazima walete document.
Sisi hatujali, tunataka DTB ije approve hapa, iseme document ni hizi na mtu aliokufa amefufuka kuja kuchukua loan ni huyu, ndio tujue.
Ni lazima walete document ama wafunge.
Kwa leo tuko hapa na masikitiko makubwa, tena makubwa sana. Inatutia unyonge sisi kina mama kuona sisi hatuna haki kabisa, kwa sababu sisi ni kina mama na sisi tunategemea Mwenyezi Mungu na haki isimame, lakini tunaonekana kuwa sisi tunafanywa wanyonge, tena wanyonge wa hali ya juu sana. Na tuko Kenya hii tunasema kipaumbele apewe mama, lakini tunaona kipaumbele hatukupaa kina mama. Kina mama, Nuru power! Nuru's power! Nuru leo ilikuwa ni siku yake, kesi isikizwe na tupae majibu na iwe judgment kabisa. Ndio hali tulioambiwa, lakini ilivyokuja hapa tunaonesha hata koti haijaamua haki, kwa sababu kila siku tunakuja na kurudishwa tukiambiwa Diamond Trust hawajakuja, maloya yao Diamond Trust hawajakuja. Diamond Trust ishajulikana ni madhalimu na ni wezi, watakuja vipi? Watatoa mastaabisho gani kuonesha kwa wao wamechukua hizo pesa? Mmenisikia? Mwenye kuumia zaidi ni Mama Nur na watoto wake, na sisi kina mama kuacha makazi zetu kuja kufuatana hapa kuangalia haki isimame. Hii koti yataka iwe na imani na iangalie sisi kina mama chini twaja kufanya nini, wajue kuwa twamtetea mwenzetu, twajua shida ya mama ni mama, na mama mwenyewe kuwa ni mjane, shida zote zimemsimamia. Ni lazima hii kesi tarehe 2 tukija tena tusiambie tena maneno yote. Kama koti iamue watoe warrant of arrest ama waangalie kichochote, ni wao ni ndio majaji, lakini sisi tunasikitika na majaji hawa wanaoturudisha na kwenda kila saa na ni Diamond hawataki kuja. Kwa hivyo mimi jambo langu leo nasema tunalia kilio na tutalani hawa watu walioko nyuma kuisukuma hii kesi irudishwe nyuma kila siku. Mwenyezi Mungu atawalani na siku kubwa leo ya Jumatatu, na wengi wetu wamefunga hapa inshallah, na dua zile tulizisoma tukakesha kusoma dua, inshallah laana itawarudia waliokuwa nyuma ya hii kuisukuma nyuma.
Jezan power!
Power!
Nur Jezan power!
Power!
Nur Jezan power!
Nimejikaza kwa muda mrefu sana, nimekuwa sitaki kuzungumza. Jina maarufu katika utetezi naitwa mimi, na nimekuwa nikijikaza kwa muda mrefu sana nisizungumze, lakini kufikia leo najikuta mwili wangu hauna nguvu, miguu haiwezi kusimama, mikono haiwezi kushika, kwa sababu tumefika mwisho. Mara ya mwisho tulikuwa hapa kotini tarehe 26 mwezi wa 9.
Tukapawa tarehe ya leo, tumekuwa tukijiandaa, tumekuwa tukimuomba Mungu, tumekuwa tukiitaradhia mahakama, tumekuwa tukiomba mahakama imfikirie huyu mama mwenye ambaye kuwa ni mjane, mwenye mayatima. Hawa watoto watasoma vipi ikiwa pesa zake zimezuiwa, ikiwa haki yake imezuiwa? Kisha tunajua vizuri sana kuwa DTB wamekuwa wakiitwa kotini na hawafiki. Kwa nini hamwangalii yule ambaye kuwa ni mhalifu? Huyu mama amekuwa akiwakilisha mawakili wake wanafika kotini, wale wengine hawafiki. Hiyo inatuonesha nini? Mahakama ya Kenya mnatuambia nini sisi kama wananchi, sisi kama kina mama? Ndio maana kina mama wengi sana wanaishia watoto wao kuingia barabarani wakizunguka wakiombaomba. Tunataka Kenya iende hivi, watoto waingie barabarani wakiombaomba, ili hali wazazi wao wamewaachia kipato ambacho kuwa kinafaa kiwafae. Lakini unapata banki moja ambayo kuwa hatujui imesimamiwa na nani ama imezibwa na nani ama inakuwa shielded by who, kuhakikisha kuwa huyu mama hapati haki yake. Jamani, tunavyoendelea sivyo. Tunaomba haki ya huyu mama ifuatiliwe. Mama amekuwa akijitoa, anafika mahakamani kwa muda alioambiwa na koti afike, lakini wale wengine hawafiki. Je, koti mnafaa mfanye nini tukifikia hapo? Wengine wakiwa wanakataa kuja kotini siku ambapo kwa mumewasamu waje kotini. What are you supposed to do? Don't you know that justice denied is delayed is justice denied? Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa nini mnamuumiza huyu mama na watoto wake? Mnatarajia wanaishi maisha ya aina gani? Maisha waliokuwa wakiishi baba yao akiwa hai sio maisha wanaoishi leo. Kenya jamani, msitupeleke hivi, tunaomba. Mahakama yetu tunawaomba. Martha Koome, wewe ni mwanamke kama sisi, sikia kilio chetu kama wanawake wenzako. Muangalie mwanamke mwenzako huyu anadhulumiwa, anadidimizwa, tukiwa tunaangalia. Usiruhusu Mama Martha Koome hizi koti zako zilizoko chini zikatae kuangalia haki ya mama.
Kabisa.
Asanteni.
Shukran. Nur Jazan power.
Nuru Jazan power.
Nur Jazan power. Ngoja kidogo.
Kwa majina naitwa Hadija Hamis Ali, niko hapa leo kwa masikitiko makubwa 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 sana mpaka nashindwa hata kujizuia. Tumekuja kwa madhumuni ya hii kesi ya leo, siku ya leo, tukijua leo ndo tutatolewa uamuzi wa mwanamke mwenzetu, mwanamke mjane aliye na mayatima, ambaye ana haki yake, haki ambayo inaweza kulea watoto wake bila kupitia matatizo yoyote katika hii dunia. Marehemu huko aliko akhera pia anasikitika kulingana anaona watoto wake wanavyotahabika. Leo mjane alee watoto kwa mazingira mabaya, iwapo baba yao ameacha kitu cha kuwalea wale watoto wakapitia mazingira mazuri. Leo watoto waharibike, wawe kama hii mambo yanayopitika sasa, watoto wakileo kuharibika haitapendeza. Tunajaribu sana sisi kama kina mama kuwapa watoto wetu malezi mazuri, wapate malezi bora, lakini leo tunaona uzalendo hakuna, bado tuna mambo ya kikoloni. Wanawake kama sisi hatuna sauti ya kuongea kitu chochote, wala hatuna uhuru wa kusimama mahali popote, tunaonewa sisi wanawake. Hii haipendezi kabisa. Tunaomba serikali iingilie kati hili jambo la kusisitiza koti la kuwapa hatia yoyote itakayowezekana hawa watu wa bank, ili waweze kufuatilia ratiba na maelezo kamili, uwezo utolewe uwezekane kwa huyu mama kupata haki yake. Jamani, mheshimiwa mama mwenzetu Martha Koome, tunakuomba kwa masikitiko na huzuni zilizojaa ndani ya nyoyo zetu. Mpaka dakika hii ya sasa tunaumia, wengine tumetoka mahali mbali, tuko kama wajawazito, tunazurura mabarabarani kwa sababu ya jambo kama hili. Tumesikitika sana jamani, asanteni. Serikali ingilie hili jambo kati.
Kwa majina naitwa Shamim na tumekuja hapa leo tukijua leo tutapata haki yetu, huyu mama atapata haki yake, lakini kwa masikitiko makubwa kesi imeahirishwa kwa sababu muhusika ambaye anafaa hapa kama DTB Bank hakuweko. Sasa mimi nauliza viongozi kama Martha Koome, wewe ni mama mwenzetu, wewe ni mama ambaye unajua mama wanapitia nini, uko wapi usimamii kesi? Miaka yote hiyo, miaka 14 huyu mama hajapata haki yake. Mpaka saa hii leo inaahirishwa kwa sababu gani? Mbona kesi zingine tunaziangalia sisi wamama, tunafuatilizia habari, tunafuatilizia mitandao. Mbona hizi kesi zingine mnaziamua kwa siku mbili tu ama miezi miwili? Hii kesi ya huyu mama ndio hamwezi kuiamua. Hatutaki, tunataka haki yake.
Hatutaki, tunataka haki ya Mama Nur Jezani. Mbona kesi nyingine hii ya juzi mumeamua ndani ya miezi 2, hii ya huyu mama peke yake ndo mnaifuatilia? Nur Jezani power. Nur Jezani power. Hatukubali, hatukubali, hatukubali.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.